Hello? Ah. Okay, sawa. Basi kama unataka tuanze leo, karibu sana na hata hivi sasa hivi ninatengeneza kipindi samani, nitakupigia nikimaliza kutengeneza kipindi. Samani, subiri nivae koti kwanza. Tayari nimekwisha kuvaa, tunaweza tukaanza kipindi chetu. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Kiingereza na Michael? Naitwa Mwalimu Michael na nafundisha lugha ya Kiingereza. Karibu sana katika somo la leo, kwa sababu tutakuwa tukijibu maswali ambayo tuliuliza somo lililopita. Kumbuka hapa nitazungumza juu ya familia kwa lugha ya Kiingereza, tunaitambulishaje? Karibu sana na natumaini utajifunza kwenye video hii. Usiondoke, angalia mpaka mwisho na kisha andika kitu chochote kwenye comment nijue kama umejua hili somo. Karibu sana. Mtoto wa kaka kwa Kiingereza unamuitaje?
Auntie.
Unamuita auntie.
Eh.
Katika kipindi cha leo tunataka kujibu mtoto wa kaka unamuitaje, mtoto wa dada unamuitaje, na familia kwa ujumla ya Kiingereza unaweza ukaitaje. Kwa hiyo kwa kuanzia hivyo tutaanza na vitu rahisi sana kama babu na bibi, baba na mama, halafu tutaendelea mbele zaidi. Kaa mpaka mwisho. Unamuita babu kwa Kiingereza unamuita grandfather na bibi unamuita grandmother, ambao hawa wakizaa watoto, kwa mfano wamezaa mtoto wa kwanza unamuita David ambaye ndo babako utamuita father, na hapo hapo wakizaa mtoto mwingine ambaye ni Meshak utamuita uncle, na wakizaa mtoto mwingine ambaye wakampa jina la Tumaini utamuita aunt. Na familia ambayo unakuwa ukiwaona labda baba, mama, wadogo zako, au tunaita immediate family. Kwa hiyo katika familia hii iliyopita ni extended family inayohusisha babu, bibi, nyie na wajomba na nani, hiyo inaitwa extended family. Lakini sasa nataka nizungumzie kwa kina kuhusiana na immediate family ambayo ni baba, mama, wewe na wadogo zako na jinsi ambavyo unaweza mkaitana kwa lugha ya Kiingereza. Immediate family inatengenezwa na baba ambapo hapa ni David na mama ambapo ni Linda, na kakako atakuwa anaitwa Fedi katika mfano, na dada yako atakuwa anaitwa Rebecca, na wewe jina lako ndio hilo hapo. Sasa tuone watoto wa kaka zako. Kakako Fedi akimwoa Delila, Delila utamuita sister in law, manake shemeji, sister in law. Na wa hawa wakizaa watoto, watoto hao utawaita nephew au niece. Kwa mfano Pascalina kwa sababu ni wa kike, yeye utamuita niece. Niece, sio nice wala niece, niece. Na Andola pia kwa sababu ni wa kike naye utamuita niece. Na Sitaki Matata yeye kwa sababu ni wa kiume utamuita nephew. Nephew kwa sababu wa kiume. Sasa tuje kwa shangazi yako Tumaini. Akiolewa na Festo utamuita uncle, yule mme wake Festo. Na Tumaini na Festo ambao sasa ni mjomba na shangazi yako, wao wakizaa watoto, hawa watoto kwa mfano labda ni Goodluck, Benedetta pamoja na Tatu. Watoto wote waliozaliwa na mjomba wako utawaita cousin. Kumbuka kwamba babu au bibi kwa Kiingereza unamuita grandpa na bibi grandma, lakini unaweza ukaita grandfather au grandmother. Kwa hiyo kuna grandfather, grandmother au grandpa au granny, na pia jina jingine unaweza ukaita granny. Granny. Kumbuka brother unaweza ukamuita bro ama bruv, sister unaweza ukamuita sis au sister, grandfather, grandpa, grandmother, grandma. Ah, hivi kusema nimezaliwa mimi, eti wewe ni wangapi kuzaliwa kwenye familia yako? Kwa Kiingereza sentence hiyo unaweza ukaiwekaje ikae vizuri? Wewe ni wangapi kuzaliwa katika familia yako? Swali jingine rahisi, hivi mdogo wako unamhitaji kwa Kiingereza? Useme mdogo wangu wa kike au wa kiume. Mdogo wangu, tunataka kusema mdogo wangu, unataka kutuambia jinsi yake, unasemaje kwa Kiingereza? Nimekumbuka. Please Endelea kukaa na familia hii, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment ili ujumbe huu wafikie watu wengi zaidi. Naitwa Michael Mwakibolwa, asante sana, karibu.